أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله
وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. Leo biidhnillahi tabaraka wa taala ni siku ya Jumatatu, kwa mtiririko wa darsa yetu hii ya tafsiri ya Qur'an al-Karim itakuwa ni siku ya pili, ambapo siku ya mwanzo tulianza na historia ya mtunzi wa hii tafsiri ambayo alikuwa ameiandika, naye ni Sheikh Abdurrahman ibn Nasir As-Saadi. Kwa hiyo tukaona historia yake kwa ufupi, kuzaliwa kwake, kusoma kwake na mashekhe ambao walikuwa wamemsomesha, kadhalika wanafunzi ambao walikuwa wamesoma kwake yeye, vitabu ambavyo alikuwa ameviandika na yale ambayo yanafungamana na maisha yake na juhudi ambayo alikuwa ameitoa katika kuutumikia Uislamu na kuhakikisha kwamba Uislamu unapata nguvu. Tukayaona mengi ambayo tulikuwa tumeyaona katika darasa iliyopita, na darasa yetu hii ya leo biidhnillahi tabaraka wa taala wa bimashiatihi jalla jalaluhu tunaingia moja kwa moja katika Suratul Fatiha. Sura hii Suratul Fatiha ni sura ambayo wengi wetu tuifahamu, tuijua, tuielewa, na ni sura ambayo hakuna hata Muislamu mmoja ambaye itafika siku kwake yeye na ikapita siku hiyo na ikamalizika asiwe ni mwenye kuisoma sura hiyo, Suratul Fatiha, ambayo sura hiyo wanachuoni wanasema kwamba ni Fatihatul Kitab, ni ufunguzi wa kitabu, kwa maana kitabu cha Qur'an al-Karim. Hutofungua msahafu mwanzo isipokuwa ukifungua tu msahafu sura ya mwanzo ambayo unakumbana nayo unakutana nayo ni Suratul Fatiha. Kwa hiyo kwa ajili hiyo ndio ikaitwa Fatihatul Kitab, ni sura ambayo inafungua kitabu, inaanza na kitabu cha Qur'an al-Karim. Lakini vile vile wanachuoni wakasema walaha thalathatu asma'i ma'rufa, na sura hiyo ni sura ambayo ina majina matatu ambayo kwa maarufu. Majina yake ni mengi, lakini yale ambayo kwa maarufu ni majina ambayo kwa matatu.
Kwanza Fatihatul Kitab ni Fatihatul Kitab, hilo jina la mwanzo ambalo linapatikana katika sura al-Fatiha. Kisha jina la pili Ummul Qur'an, mama wa Qur'an. Na jina la tatu wa sab'ul mathani, aya saba ambazo zenye kurejewa rejewa. Na wanasema wanachuoni kwamba sumiyat Fatihata alkitab, imeitwa kuwa ni kifunguzi cha kitabu, kwa maana suratul Fatiha imeitwa kuwa ni kifunguzi cha kitabu, lianna Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala biha, kwa sura hiyo, iftataha alqur'ana, Allah ndiyo akaianza Qur'ani, kuifungua Qur'ani. Kwa hiyo kitabu chake Allah, mwanzo wa Qur'ani basi unakutana na sura al-Fatiha, ndio ikaitwa Fatihatul Kitab. Wa sumiyat, na ikaitwa Umma al-Qur'an, ikaitwa mama Qur'an, wa Umma al-Kitab, na mama kitab, liannaha aslu al-Qur'an, kwa sababu ndiyo asili ya Qur'an. Minha budia al-Qur'an, kupitia sura hiyo ndio imeanza Qur'ani. Wa ummu shay'i, na panaposema mama wa kitu, maana yake asluhu ni ile asili yake. Kwa hiyo hata na sisi tuna mama zetu, ndio asili ambao waliotutoa matumboni. Kwa hiyo na sisi asili zetu maana yake ni mama zetu. Wayuqalu, na panasemwa liMakka, kuambiwa mji wa Maka Ummul Qura, panaitwa kwamba ni mama wa vijiji. Mji wa Maka unaitwa Ummul Qura, mama wa vijiji. Maana yake kwamba liannaha aslul bilad, kwamba huo mji wa Maka ndio asili ya nini, ya miji yote. Kwa maana mji mkuu wa Kiislamu na Waislamu wanakusanyika ni mji wa Maka. Tumeelewana? Maanake hapo ndipo penye asili. Kwa hiyo watu wakiivamia Maka, wakaipiga vita Maka, maana yake kwamba wamepambana na Waislamu dunia nzima, sio kwamba hawa maadui wamepambana na watu wa Saudia, la. Maana yake kwamba maadui walipoivamia Maka wakawa wameshambulia Maka, wanawashambulia Waislamu wote kwamba jambo lao lisiwe lenye kusimama. Kwa hiyo kila Muislamu ambaye alikuwa na itikadi kwa sahihi kabisa, lazima atakuwa atasimama imara kuhakikisha kwamba yule adui haishambulii Maka. Lakini yule Muislamu mwenye fikra potofu na fikra zake zilizokuwa zimepotezwa, ndiyo ataona kwamba sisi wacha tukae pembeni. Lakini mji wa Maka ni mji wa Waislamu wote, na hapo ndipo ambapo baadhi ya wanachuoni wanasema ndiyo katikati ya dunia, kwa maana katika ile sehemu ya Al-Kaaba, na wengineo wakasema kwamba hiyo Maka yenyewe ndiyo katikati ya dunia. Alhasil kwamba mji wa Maka ndio asili ya miji yote. Wakila, na ipo kauli inayosema liannaha muqaddama wa imamu lima yatluha min as-suwari yubtada'u bikitabatiha fi al-mushaf, na pakasema kwamba hiyo Suratul Fatiha ndiyo kitangulizi na ndiyo kiongozi ambayo kwa kile ambacho kinachosoma katika zile sura nyinginezo. Kwa hiyo kwa maana sura al-Fatiha ndiyo kitangulizi inatanguliza, ambapo yubtadau bikitabati, panaanza kusoma kwake fil mushaf, katika msahafu wake, wa biqiraatiha fi salah, na kwa kule kusoma kwake ndani ya swala. Na imeitwa sab'ul mathani liannaha, kwa sababu ya sura al-Fatiha sab'u ayati biittifaqi ulamai, aya zake ni saba kwa makubaliano na shughuli. Wasumiyat mathani, na imeitwa kwamba mathani liannaha tusanna fi salah, kwa maana ni sura ambayo inarejewa katika swala. Fatuqra'u fi kulli rak'a, na inasoma katika kila rakaa, ndiyo ikaitwa sab'ul mathani. Na akasema anachuoni akiwemo Mujahid, anasema sumiyat mathani lianna Allah tabaraka wa taala Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala istathnaha lihadhihi al-umma, ameispecialize, kwa maana sura hiyo ameivua akaifanya maalum kwa ajili ya umma huu. Kwa maana Mayahudi hawajapatapo kutufanyia husda sisi kama vile ambavyo walivyotufanyia husda kwa kupewa sura hii, Suratul Fatiha, kama ambavyo Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyosema. Kwa maana umma huu umepewa sura ambayo ilikuwa adhimu, na sura hii ina fadhila nyingi sana, inaitwa Shifa, ponyo, na kisa kile cha masahaba ambao walikuwa wametoka wakaenda mpaka katika kijiji. Walipofika katika kile kijiji, walitaka wakirimiwe, wapewe ile haki ya ugeni, kwa sababu mtu anapoingia katika kijiji ambayo ni mgeni anastahili apewe haki ya ugeni. Lakini wale watu wakakataa kuwapa haki ya ugeni. Kwa hiyo wakawa tena wazunguka wanahangaika katika ule mji sababu ni wageni. Lakini ikatokezea yule bwana wa kijiji kile, yule kiongozi wao mkuu wa kijiji kile, akaja kutafunwa na nyoka. Kwa hiyo wakahangaika watu wake kumtafutia tiba, mpaka mmoja akasema, jamani, katika mji wetu kuna watu wageni, sisi tushashindwa kuitafuta tiba na huyu sumu inaendelea kumwathiri, hebu twendeni katika wale watu tukawaulize, hakuna dawa kwa wao? Ikiwa kuna dawa manake tuinunue kwa gharama zote. Basi walipokwenda wakawauliza, kaambia, jamani, kwa nyinyi hakuna mtu ambaye mwenye kujua dawa, bwana wetu ametafunwa na nyoka? Mmoja akasema ipo, twendeni kwa huyo bwana wetu. Kwa hiyo akaenda, kufika yule sahaba akawa anamsomea sura Fatiha katika ile sehemu ambayo alikuwa ametafunwa na nyoka, akisha anamtemea vimatemate mpaka kufika mara saba. Basi ile sehemu sumu yote ikayayuka na akapoa pale pale, kana kwamba hakutafunwa na nyoka, akanyanyuka akawa mzima. Kwa hiyo wale wakaona furaha yao kwamba wamege sehemu kubwa ya nini, ya mbuzi, wawape wale. Wakawapa mbuzi, wakawachukua wale mbuzi, lakini wakasema hawa tuwatumie mpaka tufike kwa Mtume sasa tumuulize. Kaambia chukueni na mimi nigaeni sehemu yake. Mtume akamwambia na yeye agawe sehemu yake. Kisha akamwelekea yule alofanya ile tiba, akamwambia wewe umejuaje kwamba hii sura Fatiha ni shifa? Akamwambia mimi nimeona nimsomee sura Fatiha na Allah akampa uzima. Akamwambia ni kweli sura Fatiha ni shifa. Kwa hiyo sura Fatiha ni shifa, lakini inahitaji yaqini, inahitaji kwamba mtu ajielekeze kwa Allah kiukweli, kiudhati, awe ni mkweli, kwa sababu silaha ndio hii hii ambayo sahaba yule alishambulia yale maradhi ya sumu na yale maradhi yakapoa. Nini ambacho kitakachokuwa kitapelekea hii silaha ionekane ni dhaifu? Silaha iko imara, lakini udhaifu utapatikana mkono wa yule ambaye anatumia ile silaha, sio silaha yenyewe. Silaha iko vile vile na umadhubuti wake uko vile vile, kama ambavyo masahaba walipokuwa wametumia silaha hii ya Suratul Fatiha ikawaletea maajabu ambayo yalikuwa makubwa sana. Kwa hiyo na sisi silaha hii ikiwa tutajipamba na yale ambayo walikuwa nayo masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na tukafungamana nayo kiukweli, kiudhati, basi silaha hii itatuletea maajabu makubwa. Lakini ikawa kwamba sisi hatutojipamba na yale ambayo walijipamba nayo masahaba, silaha hii mikono yetu itakuwa ni dhaifu, hatutoweza sisi kuyaona yale maajabu yake, kwa sababu mikono ambayo ilishika ile silaha haina uwezo wa kuweza kuitumia vizuri ile silaha. Kwa hiyo udhaifu unarudi katika mikono ya watumiaji. Silaha iko vile vile madhubuti, si mnafahamika nisema hivyo? Na sio kwamba si silaha yenyewe, sababu silaha iko vile vile tangu wakati wa masahaba waliitumia silaha hiyo na maajabu makubwa yakapatikana. Na baada ya zama za masahaba, zama za matabiina, zama za waja wema ambao walikuwa wametangulia, bali al-Alama Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala alipokuwa katika miji ya Maka, yeye binafsi alikuwa anapopatwa na shida anasoma Sura Fatiha na anapata shifa ya haraka sana. Kadhalika wale watu ambao walikuwa wanamjia katika ile miji wana matatizo, basi anawapa Sura Fatiha, wanaisoma na wanapata shifa ya haraka sana, sababu mikono yao ilikuwa iko imara na haina udhaifu.
Na wewe utengeneze mkono wako uwe imara. Ukizungumza mkono sio kwamba uanze kubeba vyuma, tumefahamu. Maana wengine wanakwenda hivyo, mmoja akaambiwa inatakikana sasa tujifunge vibwebwe, mmoja akaenda kujifunga kibwebwe kweli katika kiuno chake. Vipi, mbona umejifunga hivyo? Tumeambiwa darasani tujifunge vibwebwe, mwezi wa Ramadhani unakuja. Kwa hiyo akaenda kujifunga kibwebwe cha kiuno. Sio maana hiyo, maana yake watu kufanya bidii na kufanyia. Kwa hiyo tunaposema tuitengeneze mikono yetu, maana yake tutengeneze nafsi zetu, tutengeneze mioyo zetu mpaka ziwe safi na ziwe zina spiritual power, ile nguvu ya kiroho ambayo itakoweza kutumia vizuri ile silaha. Sasa hii ni sura ambayo ina maajabu makubwa sana. Hata wewe ukiona waumwa, basi soma sura hiyo kwa wingi, tumia maji, wape watu wako, we mwenyewe, na kesho utayaona maajabu yake, ikiwa kwamba umefungamana na yale ambayo waja wema waliokuwa wamefungamana nayo. Kwa hiyo ni sura ambayo imewekwa special kwa ajili ya umma huu, na ni hazina ambayo ilikuwa kubwa sana. Nayo ni katika sura ambazo zimeteremshwa Maka, ala kauli al-aktharin, juu ya kauli ya wengi katika wanachuoni. Wengi katika wanachuoni wanasema kwamba hiyo sura, Suratul Fatiha, imeteremshwa Maka, lakini kuna kauli kama Mujahidi akasema Madaniya, ni sura ambayo imeteremshwa Madina. Mujahidi tabi'i yeye amesema kwamba sura hiyo imeteremshwa wapi? Madina. Na ipo kauli vile vile inasema nazalat marrataini, kwamba sura hiyo imeteremka mara mbili. Tumefahamu? Kuna kauli ngapi? Itakuwa ngapi? Ya tatu. Kauli ya mwanzo, wengi katika wanachuoni wanasema sura hiyo imeteremshwa Maka. Tumefahamu? Na hiyo ndio kauli ambayo ilikuwa maarufu, lakini Mujahidi na kikundi kidogo wanasema kwamba sura hiyo imeteremshwa Madina, na wapo katika wanachuoni wanasema nazalat marrataini, sura hiyo imeteremka mara mbili. Marratan bi Makka, mara moja imeteremka Makka, wa marratan bil Madina, na imeteremshwa Madina. Walidhalika, na wao wakasema, na kwa ajili hiyo sasa sumia mathani, imeitwa kwamba ni yenye kujirejerejea. Wal awwal asahhu annaha makiya, na kauli ya mwanzo ndiyo kauli ambayo ni nguvu kwamba sura hiyo imeteremshwa wapi? Imeteremshwa Maka. Wakasema lianna Allah ta'ala, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala manna ala rasul, Allah amemneemesha mtume wake biqaulihi, kwa kauli yake aliposema walaqad atainaka sab'an min almathani, na kwa hakika sisi tumekupa wewe aya saba zenye kurejerejea, ambayo hiyo aya inapatikana katika suratul Hijr. Wal muradu minha fatihatul kitab, na makusudio ya hapo ni fatihatul kitab. Wa suratul Hijri, wanasema na hii suratul Hijri makiya, ni sura ambayo imeteremshwa Maka. Falam yakun yamunnu alayhi biha qabla nuzuliha, na Allah alikuwa kumneemesha kwa sura hiyo kabla kuteremka kwake. Kwa hiyo sura maana yake imeteremshwa wapi? Maka. Yaani hiyo kauli ndio ilikuwa sahihi zaidi, pamoja na kwamba zipo kauli nyingine zinasema kwamba imeteremka Madina, na ziko kauli nyingine zilizosema kwamba imeteremka mara mbili. Umefahamu? Naam. Kwa hiyo ni sura ambayo Muislamu anatakana aifahamu kiudhati wake, aifahamu kiupana wake, na ijue kwamba ni sura ambayo ilikuwa ina umuhimu mkubwa sana katika maisha yake Muislamu, aijue hukumu zake, aijue maana yake, aijue yale ambayo yalikuwa imebebwa na yale maajabu yake ambayo yalikuwa imebebwa na sura hiyo. Naam. Baada ya utangulizi huo, tunaingia moja kwa moja katika tafsiri yenyewe. Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Allah mwingi wa rehma na mwenye kurehemu. Anasema al-Imam Sa'di, ay abtadi'u bikulli ismi lillahi ta'ala, naanza mimi kwa kila jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Lianna lafdha ismi, kwa sababu tamko la ismi Ni mufrad. Tukizungumza mufrad maana yake ni umoja, ni jina ambalo lipo katika hali ya umoja. Akesha mudhaf lilokuwa limeegemezwa, mudhaf maana yake lilokuwa limeegemezwa. Fayaumu jamia al-asma'i al-husna, kwa hiyo inakusanya majina yote ya Allah yaliyokuwa mazuri. Kwa hiyo hapo aliposema abtadi'u, naanza bikulli ismi lillahi, kwa kila jina ambalo kwa Allah, maana yake kwa majina yote ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu aliposema bismillah maana yake kwa jina la Allah ndio Kiswahili neno kwa neno, lakini hapo tayari wewe ushakusanya majina yote ya Allah. Walillahi al-asmaul husna, na Allah na majina mazuri, fad'u biha, muombeni kwa majina hayo. Wadharu alladhina yulhiduna fi asma'i, na waacheni wale ambao wenye kupindisha wenye kubadilisha katika majina ya Allah. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema inna lillahi 99 isman man ahsaha dakhala aljanna, Allah ana majina 99, yule ambaye atekea hifadhi akayadhibiti akayafanyia kazi ataingia peponi. Hadithi moja imekuja katika Mustadrak al-Hakim ikaonyesha kwamba hayo majina 99 ikataja majina hayo, lakini hadithi wanachuoni wanasema haijathibiti, bali hadithi imekuja kiujumla kwamba Allah ana majina 99. Na baadhi ya wanachuoni wanasema sio kwa maana yako hayo tu 99, kama vile hadithi inazungumzia al-asharatu mubashirina bil janna, watu 10 ambao walibashiriwa pepo. Haina maana kwamba ndio watu 10 wale tu ndio ambao walikuwa wamebashiriwa pepo, la, bali zimekuja hadithi nyingine zikawa zimemtaja mtu mmoja mmoja ambaye pia amebashiriwa pepo. Kwa hiyo wako zaidi ya 10. Nimefahamu? Kwa hiyo majina ya Allah yako zaidi ya 99, lakini hadithi hii imekuja kusema kwamba Allah ana majina 99. Kisha akasema Sheikh, Allahu huwa al-ma'luhu, tamko Allah huwa al-ma'luhu. Al-ma'luhu maana yake al-ma'luhu kwa maana mwenye kuelekezewa ibada, al-maabudu mwenye kuabudiwa. Al-mustahiqu liifradihi bil ibada, mwenye kustahiki kule kupokesha kwake ibada. Na hii ndiyo maana ya tamko Allah, maana yake mwenye kuabudiwa kwa haki. Tumefahamu? Sio maana yake kama ambayo ilikuwa imezoeshwa katika lugha ya Kiswahili kwamba qala Allahu tabaraka wa taala. Sisi Waswahili nasema amesema Mwenyezi Mungu tabaraka aliyetukuka wa taala yuko juu. Kwa hiyo hii Mwenyezi Mungu hii sio maana ambayo ilikuwa ipo katika tamko Allah. Sisi tunaelewana? Wengi wa sisi Waswahili utasikia watu wanasema qala Allahu, amesema Mwenyezi Mungu, lakini sasa hili tamko Allah sio maana yake Mwenyezi Mungu, ila watu wameunda haya maneno. Haya maneno wameunda. Kwanza wamesema mwenye izzi, akisha Mungu, maanake izzi utukufu, na Mungu ndio Mungu mwabudiwa. Sasa Mungu inawezekana akamwabudiwa wa haki, inawezekana akasema mwabudiwa wa haki. Tumefahamu? Sababu hata makabila tofauti tofauti wana miungu yao wanaabudia au hawana? Wanayo. Akesha chengine ambacho kinachotupa mashaka sisi kwamba hili tamko Mwenyezi Mungu Waislamu tamko hili wanalitumia, kadhalika Wakristo wanalitumia. Sasa tuulizane sisi, huyu Mwenyezi Mungu wanaotumia Waislamu tamko hilo na huyu wanaotumia Wakristo ndio huyo huyo au mwingine? Ndio huyo huyo? Itakuwa sio huyo huyo. Maana yake kwamba Wakristo wao wana miungu yao na Waislamu na wao wana nini? Wana Mungu wao. Sasa wewe utafanyaje? Ndio uzoee kuita Mwenyezi Mungu au fanyaje? Kinachotakikana kwako wewe ushikamane na yale ambayo Allah alikuwa ameyasema. Allah amesemaje? Amesema amesemaje Allah? Walillahi al-asmaul husna, Allah ana majina ambayo yalikuwa matukufu, fad'u biha, muiteni na muombeni kwa majina hayo.
Majina yake Allah yeye ameyataja katika Qur'ani, katika hadithi al-Qudsi, katika nini? Katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika sunna. Sasa hayo majina yatajuaje? Jina la mwanzo ni Allah. Kwa hiyo wewe mwite Allah, na ukimuomba mwite ya Allah nijalie kadha, usimwite ewe Mwenyezi Mungu. Mwingine anasema ameita kwa maana tushasema Allah sio maana yake, na yeye Allah anasema na majina mazuri, mwiteni kwa majina hayo. Sasa sisi Waswahili jina sawa iko katika Kiswahili, sawa iko popote pale, jina linabakia vile vile kwa jina, hutoita kwa maana. Na tushawahi kusema hapa kwamba wewe unaitwa Hassan, wewe kiumbe unaitwa Hassan, akesha baada ya kuwa unaitwa Hassan, cheti chako kimoja cha form 4 kikaandikwa Hassan, cheti chako cha form 6 kikaandikwa Hassan, maana yake nini? Mwema au mzuri. Cheti chako cha form 6 kikaandikwa mzuri, na cheti chako cha kumalizia digrii kikaandikwa mwema. Akesha sasa ukapeleka kwenda kuomba kazi sehemu, kufika pale vyeti vinakaguliwa, Hassan yuko wapi? Hassan ndo mimi. Mzuri yuko wapi? Ndo mimi mimi. Mwema ndo mimi mimi. Wale jamaa watakubaliana na wewe eh? Na tena wewe ukakisalifu ukasema msishughulike, cheti cha mwanzo ni jina langu, hicho cha pili kimeandikwa kwa maana, yani kimeandikwa kwa maana, na cha tatu pia kimeandikwa kwa maana. Hatukubaliana na wewe kwa sababu atajua ni vitu viwili tofauti. Sasa na wewe ikiwa haya ni mambo ambayo ya kibinadamu tu yako hivi, Allah yeye anakwambia na majina mazuri, mwiteni kwa majina hayo. Wewe umewekewa maana ambayo ilikuwa sio halisi. Baadhi ya wakati hata maombi yetu sisi tunamuomba Allah, mtu kakaa faragha anamuomba Allah, anaona maombi yake yanacheleweshwa, kumbe baadhi ya wakati ni ule uslubu ambao tunatumia kumwomba Allah, tunakosea. Mwenyezi Mungu jalie kadha, Mwenyezi Mungu jalie kadha. Sasa namuomba kwa jina kila kwake, lakini ya Allah, ewe Allah mwenye kustahili kuabudiwa kwa haki, nijalie hichi, nipe hichi, unamuomba kwa jina lake. Na baadhi ya makabila kuna majina mengine wanayatumia, ndio washafundishwa hivyo na washaambiwa hivyo, Mungunye, yaani kwamba Allah wao wanamuita kwa jina la Mungunye. Tembea katika baadhi ya mikoa huko utakuta kwamba wao badala ya kutumia Mwenyezi Mungu wao wanatumia Mungunye, ambapo hiyo Mungunye ukileta katika kwetu sisi tunajua Mungunye nini? Chakula. Simefahamu? Lakini kule wewe unaweza kushangaa mtu kanywa mikono, Mungunye. Umefahamu? Mungunye vipi yani? Yaani ndo anamuomba Allah, anamuita Mungunye, nijalie kadha. Sasa huyu aachiliwe au arekebishwe? Huyu anatakana arekebishwe. Wewe kama ni dai umefika katika zile sehemu, takana urekebishwe, kwa sababu wewe hujui kwamba Allah anaitwa kwa jina la Mungunye, kama vile ambavyo inatakana arekebishwe. Unajua jambo likiathirika likawa kwamba limechukua masi kubwa ya watu, inakuwa ni vigumu watu kuelewa, na inakuwa ni vigumu sasa watu kuweza kufahamu, mpaka maanake mtu akae madarasani na awe ni mwenye kusoma kweli, anajua kwamba kweli hapa sasa hii. Labda nitoe mfano mwingine ambapo mnielewe kwa haraka haraka. Msalani, watu wa Kiswahili wapo, waliosoma Kishazi wapo, wanafahamu. Mmefahamu? Msalani, hii lugha sisi tumezoeshwa kwamba msalani ni kule kukidhi haja. Subiri kidogo, msubiri za msalani. Lakini lugha fasaha hii swala tunaiswali tunaita sala. Hata unaweza kununua kitabu cha Kiswahili kimeandikwa sala na mafundisho yake, sala na mafundisho yake. Ukiona kitabu kimeandikwa swala na mafundisho yake, fahamu huyu amechukua neno la Kiarabu, sio Kiswahili. Simefahamu? Amechukua neno gani?
La Kiarabu, sio neno la Kiswahili. Kiswahili fasaha swala haitwi swala, inaitwa sala. Kwa hiyo kielezi pale ambapo panatekelezwa hiyo sala itaitwaje? Msalani. Sasa chooni mtatekeleza sala gani? Tunaulizana, chooni kule mtatekeleza sala gani? Ah, mmefika ukali wa maneno kusema msalani. Hapana, neno chooni ndio shaficha ukali wa maneno, kwa sababu kule asili kulikuwa kuitwe mavini na mikojoni, ndio asili. Lakini wewe kusema neno chooni ndio ushaficha ukali wa maneno. Lakini tena kusema msalani maana yake kwamba wewe umetiliwa lugha hiyo na Wakristo na wao pia tumia neno hilo msalani. Bila shaka hapo inawezekana kama ukakuta kuna kitu ambacho kwa kipo. Lakini maneno haya wakati nilipokuwa nazungumza darasa moja, kuna mzee mmoja baada ya kumaliza darasa akanambia, ni kweli, yani hapa kuna makosa. Sisi kule shamba yao ilikuwa kwamba kuna choo na chumba ambacho mtu akitoka chooni anaingia chumbani kama badilisha nguo zake mwenyewe, akesha na sali rakaa mbili. Kwa hiyo kule chumbani ndio ilikuwa inaita msalani. Sasa ilikuwa mtu akitoka ameaga ameenda chooni, lakini kuna mtu wakati alipoingia chumbani kule akamkuta mwenzake kwamba anasali kule chumbani ambapo ndio kunaita msalani. Kwa hiyo watu wakiulizana kwa wapi, mmoja sasa mmemwacha msalani huyo, akiwa na maana ya wapi? Chumbani. Kwa hiyo watu wakaona huyu mbona katuanza tena chooni, itakuwa huko chooni ndio msalani. Kwa hiyo watu ile lugha ikachanganyika mbele, ikawa kwamba msalani ni wapi? Chooni. Tumefahamu. Sasa haya yameathiri jamii, hajaathiri hii kauli imeathiri jamii, haijaathiri, imeathiri kwa kiwango kikubwa, na watu kuwafahamisha wanakuwa kuelewi. Mtu anaona kama ndo amezungumza kiuhalali. Unaenda wapi? Anaenda msalani. Yaani amezungumza kiuhalali na anaonekana kwamba mtu ambaye kaendelea, kumbe ni mtu ambaye anaharibu lugha. Mimi mara nyingi mtu akiniambia nenda msalani, naambia utasali sala gani? Ah, ushanifahamu? Ah, sijakufahamu. Nitakusali sala gani? Kwa sababu hapa msikitini ndio tulipo, ndio msalani hapa. Hapa msikitini hapa ndio wapi? Msalani. Kwa sababu ndio panatekelezwa nini? Sala. Sasa kule utatekeleza sala gani? Sasa tukirudi katika maudhui kwamba tamko Mwenyezi Mungu ni tamko ambalo limepachikwa, sio maana halisi ya tamko Allah, sio maana yake, bali maana yake Allah ni al-ma'luh al-ma'budu al-mustahiq liifradihi bil ibada, kwa maana ni mwenye kuelekezewa ibada na mwenye kuabudiwa na anastahiki kupokeshwa kwake kwa zile ibada. Lima tasafa bihi min sifati al-uluhiyya, kwa yale ambayo Allah alikuwa yeye amesifikana kwa sifa za nini? Za kuabudiwa. Wa hiya sifatul kamal, nazo ni sifa za ukamilifu, hakuna mapungufu ndani yake. Kwa hiyo mtu kama alikuwa amezoea kuita Mwenyezi Mungu, basi ajirekebishe, hata kama wakuweko nani na nani na nani na nani ambao wao wanasema lugha imekubali hivyo, watu wa lugha wamekubali hivyo. Hawa watu wa lugha ikiwa imekubaliana hivyo, kwa sababu baadhi ya wakati watu wa lugha wanakubaliana katika kitu ambacho kimeathiri kwa kiwango kikubwa, na uende katika kule kubaliana kwao kukawa ni makosa. Sasa ikiwa ni makosa, ni maana kwamba watokeze watu warekebishe jambo lile. Imeelewa? Lugha inasema imekubali hivyo na watu wakawa wanatumia hivyo, lakini kwamba sisi tunasema Allah sio maana yake kwamba Mwenyezi Mungu. Tumefahamu? Allah sio maana yake Mwenyezi Mungu, sababu wao wanasema mwenye ni mmiliki, hizi utukufu, na Mungu ndio mwabudiwa. Kwa hiyo mwenye utukufu na kuabudiwa. Tumefahamu? Sasa mwenye utukufu na kuabudiwa bado hujaweka maana halisi ya tamko Allah. Kwa kuwa kwamba bado hujaweka maana halisi ya tamko Allah, sisi lazima maana hii tuipinge, hatukubaliani nayo, kwa sababu wewe utakuwa umeweka milango na mianya ya kushirikishwa Allah. Tumefahamu? Lazima katika tamko hili lifungwe, Kwa maana mwenye kuabudiwa kwa haki. Sasa mwenye kuabudiwa wako wengi wanaabudiwa, lakini kwa haki si kwa haki. Simefahamu? Kuna watu wanaabudia mizimu, kuna watu wanaabudia majini, kuna watu wanaabudia matamanio yao ya nafsi, kuna watu wanaabudia kuabudia viumbe wenzao. Kwa maana binadamu anaabudia binadamu wenzao, au binadamu anaabudia majini, au anaabudia miti, au anaabudia nyota, au anaabudia mwezi, au anaabudia jua, au chochote kile ambacho kilichokuwa wao wanakiona ni ndio kinastahili kuabudiwa, anaabudia. Kenda katika jamii za Kichina huko kwa miungu yao ya ajabu ajabu, wako ambao wanaabudia sehemu ya siri ya mwanamke, yaani katika hizo jamii za Kichina kwamba wao Mungu wao ni sehemu ya siri ya mwanamke. Baadhi ya jamii, sio zote, yaani katika jamii za Kichina kama sisi baadhi ya jamii zetu ambazo wana itikadi tofauti tofauti zilizokuwa potofu, kuna baadhi ya jamii za Kichina ziko katika mfumo huo. Sasa kuonyesha kwamba ukisema mwenye kuabudiwa bado utakuwa hujaifunga maana ambayo ilikuwa halisi. Lazima useme mwenye kuabudiwa kwa haki, ndio tamko Allah. Kauluhu, kauli yake Arrahman Arrahim. Arrahmani mwingi wa rehema, Arrahim na mwenye kurehemu, mwingi wa rehema na mwenye kurehemu, ambapo hapo ndipo tutakuendelea baada ya dhana biidhnillah tabaraka. Naam. Kwa hiyo kauluhu, kauli yake ambayo inasema Allah subhanahu wa ta'ala Arrahman Arrahim, anasema Al-Allama Sa'di, ismani, hayo ni majina mawili, dalani, yenye kujulisha ala annahu ta'ala, juu ya kwamba yeye Allah subhanahu wa ta'ala dhu rahmati alwasi'a, ni mwenye rehma zilizokuwa pana sana, alazima, tena zilizokuwa kubwa, allati wasa'at kulla shay, ambazo zimekienea kila kitu. Na Allah yeye mwenyewe anasema wa rahmati wasa'at kulla shay, na rehema zangu mimi zimekienea kila kitu. Fasaaktubuha lilladhina yattaqun, taziandika kwa wale ambao wenye kunicha mimi, kwa maana wenye kumwogopa yeye Allah na wakatekeleza amri zake Allah na wakaacha makatazo yake, ndiyo Allah atakuwa mwenye kuziandika rehema hizo kwa wao. Ndiyo Allah atakuwa mwenye kuziandika kwa ajili yao. Wa ammati kulla hayyin, na hizo zimekienea kila kilichoko kwa hai, kwa maana hizo rehema zake Allah imekienea kila ambacho kiko hai. Wakatabaha, na akaziandika Allah rehema hizo lilmuttaqin, kwa wale ambao wenye kumcha Allah, wenye kutekeleza amri zake Allah na wenye kuacha makatazo yake Allah. Almuttabi'ina lianbiyai, wenye kufuata kuwafuata manabii wake, wa rusulihi, na akafuata mitume yake. Fahaulai, basi watu hawa lahum rahmatu mutlaqa, hawa ndio wenye rehema moja kwa moja. Waman adahum, na wale ambao walikuwa sio hao, wengineo sio kwa wao, falahum nasibun minha, wao wana sehemu tu katika hizo rehema za Allah, kwa maana hawatupata rehema za Allah zikawa ni zenye kuenea, bali wao watakuwa na sehemu tu katika rehema za Allah subhanahu wa ta'ala. Wa'lam, natambua, anna min alqawaid, kwa hakika miongoni mwa misingi almuttafaqun alaiha, ambayo ilikuwa imewafikiwa juu yake, baina salafi umma, baina ya wale wema ambao walikuwa wametangulia wa umma huu, wa a'immatiha, na wale maimamu wake. Miongoni mwa misingi yake al-iman, ni kuamini bi asma'illahi, ni kuamini majina ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa sifatihi, na kuamini sifa zake, wa ahkami sifat, na kuamini vile vile zile hukumu za sifa.
Za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana wewe uamini majina ya Allah kama ambavyo Allah alivyojiita yeye mwenyewe au alivyoitwa na mtume wake. Sio kwamba wewe uje na majina ambayo unataka wewe ndio mwite Allah. La, jambo hilo halikubaliki katika sheria ya Uislamu, bali wewe uite kwanza, uamini, akesha mwite Allah kwa yale majina ambayo yeye amejiita yeye mwenyewe au ameitwa na mtume wake. Lakini majina ambayo kutoka mfukoni kwako, majina ambayo wewe umeyatunga sasa ndio kumwita Allah, hayo ni majina yalikuwa kubariki, hata ikiwa maana ni nzuri. Tumefahamu, hata ikiwa maana ni nzuri hapakubaliki majina hayo, kwa sababu msingi unasema al-imanu bi asma'illah, ni kuamini majina ya Allah, wa sifatihi, na kuamini sifa zake, wa ahkami sifati, na kuamini vile vile zile hukumu za sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Fayu'minuna mathalan, wao wanaamini kwa mfano bi annahu rahmanu rahim, kwamba yeye Allah ni mwingi wa rehma na mwenye kurehemu. Dhu rahmati, yeye Allah ni mwenye rehma, allati, rehma ambazo ittasafa biha, ambazo amesifikana nazo, almutaalliqatu bilmarhum, rehma ambazo zimefungamana na yule ambaye mwenye kuhurumiwa. Anasema fa ni'am, basi zile neema kulluha zote, atharun min athari rahmatihi, ni athari miongoni mwa athari za rehema zake. Wako ambao wanatafsiri tamko Rahman Rahim wakasema mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Hao ndio kusikia, na hiyo ndio ipo sana hiyo, kwamba hata walimu wa shule wao wanasema kwamba maana yake bismillahir rahmanir rahim, wanaandikia wanafunzi wanasema kwamba kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Hii si tafsiri sahihi, hii ni tafsiri zongi, tafsiri ambayo ilikuwa batilun. Wakipenda watu ndio hivyo, wasipende watu ndio hivyo, wakifurahi watu ndio hivyo, wasifurahi watu ndio hivyo. Kwa nini? Kwa sababu neema ni miongoni mwa athari za rehema zake. Rehema zake Allah ni pana sana. Kwa hiyo wewe ukitafsiri mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo, na ukauliza maana yake ni nini? Maana yake mwenye kuneemesha kubwa kubwa kwa Waislamu na kwa makafiri, na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo Waislamu watupu tu akhera. Yaani wanajikanyaga. Na wengine wanasema mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa akhera, na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo duniani. Kwa maana maana zote hizo ni maana za kujikanyaga, sio maana ambazo ziko sahihi. Bali Ar-Rahman, Allah yeye anapatikana wingi wa rehema, na Ar-Rahim mwenye kurehemu. Kwa maana Allah anasifikana kwa wingi wa rehema, rehema zake haziishi, rehema zake ni pana, na ni mwenye kuwarehemu waja wake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo yote ambaye atakayekuja na maana nyinginezo ambazo zilikuwa sio sahihi au akatafsiri kwa zile athari, huyu atakuwa amekosesha haki ya tafsiri sahihi katika sifa za Allah na katika majina yake Allah jalla jalaluhu. Naam. Wa hakadha fi sairi al-asma, na namna kama hii katika baki ya majina ya Allah subhanahu wa ta'ala yote. Yuqalu bil alim, wanasemwa katika jina al-alim, innahu alimun, kwamba yeye Allah ni mjuzi, anajua kila kitu. Dhu ilmin, mwenye elimu. Ya'lamu bihi kulla shay, anajua bihi, kwa hiyo elimu yake, kulla shay'in, anajua kila kitu. La yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis samaa. Allah anasema hapafichikani kwake yeye katika vile vilivyokuwemo katika mbingu saba wala katika ardhi, hakuna ambacho kinachofichikana. Kwa maana Allah kwake yeye kila kitu kiko wazi, kila ambacho anachofanya viumbe wake kabla hajakifanya Allah anajua, na wakati anakifanya Allah anajua, hapafichikani kwake yeye chochote kile. Sasa ikiwa kwamba hapafichikani kwa Allah chochote kile, wewe hata udanganye vipi, utawadanganya viumbe wenzako, lakini elewa Allah hakuna ambacho kinachofichikana. Kwa hiyo wewe usijifanye kwa watu ukawa kwamba ndio watu wakuone kwamba ni kweli, lakini kwa Allah kwa nini? Kwa muongo. Bali wewe unachotakikana Muislamu, wewe jitahidi uwe mkweli kwa Allah. Kinachotakikana kwamba wewe jitahidi uwe mkweli kwa nani? Kwa Allah, kwa sababu milango yake Allah hakuna ambaye atakayeweza kuifunga akaiziba akaita yeye ndio akafanya ya kwake, hakuna kitu hicho. Na ndio maana wanachuoni wanasema maneno makali sana kuambia wale ambao wamemwasi Allah subhanahu wa ta'ala, wanawaambia ikiwa wewe wataka kumwasi Allah jalla jalaluhu, umeruhusika kumwasi Allah, lakini kwa sharti hii moja: nenda katafute ardhi sio kwa ya Allah ndio mwasi Allah hapo. Nenda katafute ardhi isiyo kwa ya Allah ndio mwasi Allah hapo. Ukipata sehemu hiyo, basi wewe ndio umeruhusika kumwasi Allah na Allah atakuandikia dhambi. Maneno haya yanaonyesha nini? Yanaonyesha kwamba huwezi kuifunga milango ya Allah, huwezi ukafanya jambo kwamba Allah sikuone. Maana yake kwamba kila kitu kilichopo katika ulimwengu ni chake yeye. Utatembea wapi wewe ukute ardhi sio ya Allah? Hakuna sehemu ambayo utakotembea ukaikuta ardhi sio ya Allah. Kwa hiyo maana yake Muislamu atakana ajichunge kwa Allah. Hata wewe udanganye kwa watu, useme jitetee, useme kadha, useme hivi, useme vile, lakini kwa Allah ikawa bado hujajitakasa kwa Allah, hujawa mkweli kwa Allah, wewe wajidanganya tu, wewe wajidanganya tu, na shetani amekuzaini katika upande huu kwamba wewe wajipamba kwa watu uonekane kwamba mwema, uonekane kwamba uko sawa, lakini kwa Allah huko hivyo. Ina maana hili jambo ambalo si sawa. Kwa hiyo kinachotakikana kwamba waja wajifunge kwa Allah, kwa sababu elimu yake Allah ni pana, imekienea kila kitu, hapafichikani kwake chochote kile. Kadhalika vile vile qadiru dhu qudrati, kwamba Allah yeye ni mwenye uwezo, yakdiru ala kulli shay, Allah anaweza juu kila kitu, hakuna ambacho kinachofichikana kwake yeye. Sasa wewe ushajua kwamba Allah ana uwezo wa kila kitu, basi unatakana umwelekee Allah subhanahu wa ta'ala. Wengine wanaambiwa mwelekeeni Allah, muombeni Allah atatue hizi shida. Basi unasema sawa, Allah tunamuomba, lakini na hapa na mkono wa mtu upo, sio bure. Haya ni maneno ambayo kumshirikisha Allah. Haya ni maneno yanaonyesha kwamba huyu mtu hana ule utenga pamoja na Allah. Huyu mtu ana mambo ambayo yalikuwa si sawa, na jamii nyingi sana zipo katika usawa huo, zipo katika mlengo huo kwamba zinamshirikisha Allah. Waja wanaonekana wako sawa pale ambapo watakapokuwa wapo katika neema, wapo katika furaha, wapo katika mambo yao ambao wao walikuwa wanayataka wanaenda nayo. Lakini pale ambapo watakapokuja majaribio, wakajaribiwa hawa waja, ndiyo waja hao wanaonekana sasa wanapinda, wanaelekea njia ambayo ilikuwa si sawa. Na majaribio lazima yaje katika maisha ya binadamu. Wapende waja, majaribio yatawafika. Wasipende waja, majaribio yatawafika. Watake wasitake, majaribio lazima yatafanya nini? Yatawafika, sababu ndio viumbe vimeletwa duniani wafanye nini? Wajaribiwe. Sasa mwerevu ni yule ambaye katika majaribio atakapokuwa ni mwenye kufaulu na atakayekuwa ni mwenye kufanikiwa. Huyu ni mtu ambaye alikuwa mwerevu na ndio mtu ambaye alikuwa yupo katika hali ambayo ilikuwa ya usawa. Na yule ambaye alikuwa yeye sio mwerevu, kinyume cha mwerevu ni yule ambaye alikuwa ni mwenye kufeli, ameletewa majaribio, badala ya kusimama katika msingi wa sawa wa tauhidi, msingi wa kuzidi kujielekeza kwa Allah, msingi wa kuzidi kumwomba Allah, yeye ndio anaonekana sehemu anaelekea kumshirikisha Allah. Huyo ni mja ambaye alikuwa anahitajika afanye nini? Apigiwe takbira nne, kwa sababu ni maiti, amekufa lakini anatembea. Naam, kwa leo inshallah Tufikeni hapo, tukija biidhnillahi tabaraka wa taala tutakuja kuingia katika kauli yake Allah, alhamdulillahi rabbil alamin, takuiona maana zake na yale ambayo yalikuwa yamebebwa katika aya hiyo biidhnillahi tabaraka wa taala wa bimashiatihi jalla jalaluhu. Kwa leo fikeni hapo, wallahu a'lam.